Gift in the kitchen hapa. Tunachopika leo ni chapati na maharage, na hivi ndo vitu vyote tunavyohitaji katika mapishi yetu. Kwa hiyo nifuate step by step ili uone jinsi tunavyovitumia. Now we begin. So hapa tunaanza kwa kuweka unga kwenye bakuli yetu. Tunaweka unga ambao ndo tutautumia kwa ajili ya kutengeneza kikando chetu cha chapati. Na kwenye hichi kisosi chetu unaona kuna vitunguu Swahumu, kuna tangawizi na chumvi, lakini sasa hivi nitatumia chumvi tu kwenye hichi kikando, na hivi viungo vingine nitatumia huko baadaye kwenye maharage. Weka maziwa kidogo kwa ajili ya kuleta taste nzuri, lakini sio lazima tuweke maziwa. Na baada ya hapo tunaweka mafuta ili kufanya kikando chetu kikandike vizuri, kishikane vizuri, kisinatenate mikononi. Kwa mafuta yanasaidia. Kinachofuata tunachukua hili tray yetu. Kama unaona haina maji, usichukue ambayo mbichi. Kama ina maji unaifuta. Tunaweka unga kwa ajili ya kuweka hizi balls zetu, mipira yetu ambayo tumeikata kwa ajili ya kutengeneza au kusigina kwa ajili ya chapati. Okay, so now tunasukuma vizuri kabisa kama hivi unavyoona, alafu Kuna watu wengine wanapendelea wanasukuma mara moja, lakini mi nafanya mara mbili. Hii inasaidia chapati kuchambuka, inakuwa na uchambuko mzuri sana. Unapaka mafuta vizuri, unaviriga. Kuna aina nyingi za kukata, lakini ukitumia hii ni nzuri pia kukata hivi ya ko, angalia vile nafanya. Ama kama unavyoona chapati zetu zinatoka nzuri kabisa. Okay, so tumeshamaliza na chapati zetu ambazo zimechambuka vizuri kabisa. Sasa ni muda wa maharage. Sufuria yangu ni hii hapa. Kama kawaida, tunaanza na mafuta. Kinachofuatia ni vitunguu, carrots, hoho, vyote kwa pamoja. Then tunakoroga vizuri, visiungue, viive tu, then tunaendelea. Now we add ile garlic yetu, tunakoroga kidogo. Pia baada ya hapo tunaweka ginger, tunakoroga tena, tunaendelea mpaka ionekane kwamba inaiva, inabadilika rangi ya nini. Then tunaweka tomato paste yetu, tunaweka kidogo tu, siweki nyingi sana, itaboa kwenye maharage yetu. Kwa hiyo tunaweka tu kidogo, tunaacha hapo ikaangike vizuri, then tunaweka maharage yetu. Baada ya kuweka maharage yetu sasa, kama tunavyoona hivi tumeyakoroga vizuri, yamechanganyika na viungo, tunafunika. Baada ya dakika kadhaa, then tunaweka cream yetu ili kuleta taste nzuri kabisa. Na tumemaliza chakula chetu, ndo hiki hapa, ni kitamu tamu tamu hatari, niamini mimi. Ama asante kwa kuangalia, see you the next video. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Unataka Queen Gift Apike nini? Bye.